Mummification.
And what is self mummification?
Hii nadhani ni ile ya mummies. Mummies. Unajua stori za mummies?
Za Egypt.
Mummies ni kuna watu hukaa na hizo mwili mpaka wana dance nazo. Mummies ni mwili za watu.
Na mingi zilikuwa pyramid.
Why?
Kwa pyramid.
Eh, mummies, no?
Mummies. So inasema aje?
Okay. Certain Shinton Buddhists, Shingon Buddhists, I'm sorry, monks once practiced Sokushinbutsu, a process of slowly starving and dehydrating themselves to death while meditating, turning their bodies into mummies. Mummies ni hizo bodies ni
Si ni mazombi tu ama?
lakini washakufa.
Si ndio hiyo, si ni zombi?
Kuna once in a while kuna community zinawatoanga zina dance nao. Kama ni loved one wako anaenda anatolewa, mna spend naye the day mzima, alafu ina happening once a year kwa community fulani.
Bado they practice even until now.
Yeah, mpaka saa hii ziko, unaenda unatolewa, mna dance na yeye, mna dance na yeye, then mna nini.
Na bado kuna culture mingi tunafai kuziona. Hiyo ni culture ingine pia naweza tamani.
So hawa uji starve to death wakimeditate, wana meditate bila kula, bila kufanya kunywa maji mpaka, na wanajiita sokushinbutsu.
So hawa ni Shakahola. Si ni Shakahola Shakosubuntu.
Sasa hiyo ndio design ya
Unajistarve ndio ukimeditate.
ni hiyo ufala.
Hapo najua ni mfala juu wewe na chakula mko.
Uwezi.
Na nakwambia hata ni vile leo tu hujapata kikombe cha chai ama ilianza mapema.
Uwezi. Eh? Ah, chai nilikatazwa na management, walisema nikikunywa chai mambo hayaendi venye nafaa.
Na nani?
Najua mi ni mtu, mi ni mtiifu,
Producer, do you agree? Do you agree with that? Oh, yeah, kumaanisha hiyo ni management.
mi ni mtiifu.
Lakini ukweli shida unajua unaweza kunywa chai uchanganyikiwe hapa. Because hii chai yako tuonangi ikiwa chai.
Lakini afterwards lazima chai ita.
Okay.
So it was seen as the ultimate act of spiritual discipline.
Kujistavisha.
Yeah, kujistawisha tu. Kuna watu wanajiita
But ukitaka ku lose weight pia it is something pia good.
But si starving. Kuna kitu inaitwa fasting.
Fasting, si ndio hiyo, si ni starving yourself.
Unaweza by then nimeconsider kufanya hiyo kitu. Fasting nataka ni chape one month. So unakunywa tu maji, sea salt, hivyo tu. Haukuli hata fruits. So ndaichapa January, ndaichapa.
Wewe uichape sasa. Bro, utapata hizo. Oh, unataka kuichapa January juu una do.
Hapana, siwezi ondokea ni sherehe zinakuwa December.
Ah, na sasa January juu ndio unaingia juu hakuna form.
Sio ndio time poa.
Like bro, unajua hii nywele itatoka yote baba.
Haiwezi. Itatolewa na nini?
I can't boss. Na home ni Limuru.
Haiwezi.
Ah, hiyo okay, hiyo sifanye. Fanya hivi, we jaribu tu ingine lakini hiyo we.
Niachane nayo.
Yeah. Wewe sasa. Okay, twende number 4. Unatupeleka vizuri ama
Tuko on. Famadihana.
Hiyo ni kule Madagascar.
Turning of the Bones, Madagascar.
Turning of the bones.
Madagascar ni nchi moja very weird sana. Ili hii Madagascar tulilazimishiwa hii. Hii nchi yuko Afrika. Hii tulilazimishiwa hii.
Mbona hii?
Country kama Israel inafaa kwa Afrika.
Jamaica.
Lakini waliangalia hivyo watupe Madagascar. Madagascar ni nchi hata kwa map kana kuanga nje ya Afrika. Sijui kwa Afrika aje.
Mbona unajua sawa sawa tulilazimishiwa.
Juu hakuna kitu cha nayo. Wawezi kubali Israel kuwa yetu.
Na Israel zinasikianga si kubwa pia. Okay, si kusikia, si kubwa.
Israel
Kama Turkana imeshinda Israel.
Lakini ni very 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 very, I think ni fertile tu ama ni rich na
I think it's the mentality. I don't believe kwamba ni fertile than Africa like Kenya, but the mentality wako nayo juu kama walikuwa nakujia mchanga hadi Kenya.
Ni okay, unajua kama nyinyi si wengi ni easy kujigovern.
Okay, ni ile tu like
Una imagine place kama Nigeria wako 200 and something million.
masomo yao. Unaona huko ndio jamaa ukitoa ngoma.
Huko ukiwa huko kwa president abidi usaidie watu kutoka nje ya nchi. Ndio maana unapata wa Nigeria wamejaa kila mahali.
Government yao inawasaidia watoke juu hakuna opportunities,
Hakuna kitu tutafanya itaendelea.
Hakuna kitu utafanya, hakuna opportunities. Kuna country hii, kuna countries ziko na shida. Achana hii Kenya hii.
Kenya tuna shida.
Kenya ni some political decisions tu zenye zina our way of maybe kuvote in terms of everything tunakuanga,
Kenya shida Yeah. Ndio tu. Hapo ndio shida inatokea.
yeah, we vote msee popular. Ni easy kuconvince wasee
Lazy, lazy, no, we vote lazy, talkative, incompetent leader.
incompetent.
Yeah.
Mimi personally na feel, what if
Hata si leader, person.
fame watu utafuta, what if tuwanyime, what would happen? But sisi upromote tu upuzi
I think sisi ndio tuko.
na ni kila kitu, kila kitu. Ukiangalia most artists wenye wako TZ, wenye wako country kama Nigeria ni wasee wakubwa wote, ni wasee mziki ndio imewaweka hapo. Basi sisi unapata msee mziki ndio side hustle, hii ingine ni drama tupu, ni upuzi, na bado mnapatia msee like views, million views, millions, millions. Kuna mangoma ziko hapa YouTube mbaya, deadly, haziwezi fikisha hata.
Si ndio nakwambia, I think
That is how we vote, by the way.